Karibu tena katika ibada yetu ya ndoa yenye ushindi inayokujia kila siku muda kama huu. Wacha tuombe kabla hatujaanza ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeziachilia katika madhabahu hii ya ndoa yenye ushindi. Asante kwa sababu unalo kusudi kwa ajili ya kuziponya ndoa zetu katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaomba ule mpango na lile kusudi la kipindi hiki la kuiponya ndoa zetu, ule mpango Roho Bwana ukapata kutimia. Tunaenda kinyume na kila nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za adui na kila mpango wao wote kinyume na mpango huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tupe neema, Roho Mtakatifu tupe nguvu, Roho Mtakatifu tuwezeshe, tupiganie na utushindie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu tena katika kipindi hiki, na leo ninaenda kuongea na wewe tena kwa habari ya kuijenga ndoa. Amen. Na leo ninaenda kuongea na wewe, hususan wewe unayenisikia, kwa habari ya tabia. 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 Watu wengi wamekuwa wakiumia katika mahusiano kutokana na tabia. Sasa hatutaki tuzungumzie tabia za mwenzio. Nataka tuzungumzie tabia zako kama zinakuhusu. Kama zinakuhusu, badilika. Lakini pia kama nataka unadhani zinamhusu mume wako ama zinamhusu mke wako, mpe, mwambie hebu naomba tukisikilize hichi kipindi pamoja tuone, yamkini kuna tabia ambazo labda mimi hazinihusu lakini wewe zinakuhusu. Na watu wengi wanalalamika na wanaumia katika ndoa kwa sababu ya tabia, tabia tu, tabia ambazo mmeruhusu shetani alete tabia mbaya na wewe unazikumbatia zile tabia pasipo kuamua kuziacha. Sasa madhara ya tabia mbaya kwenye ndoa ndio yanaleta kilio, yanaleta maumivu, yanaleta machungu ndani ya ndoa. Naangalia kwa mfano, unakuta mtu ana tabia mbaya, kununa tu, tabia mbaya. Unajua ndoa, watu wameingia kwenye ndoa ili wafurahi, awe na amani. Yani amekaa huko mtaani peke yake, kipindi yuko bachelor ama kipindi yuko single, alikuwa tu ana maisha yake, yuko free. Akisikia kucheka anaweza akaenda kwa marafiki akacheka. Akisikia kufurahi anaweza akaenda kwa watu fulani hivi ambao anajua nikionana na hawa watu nitafurahi, nitacheka. Kwa hiyo anatarajia kwamba kule ambako nilikuwa napata kicheko, sasa naleta kile kicheko ndani. Kwa hiyo anamleta mke, ama anakubali kuolewa ama anakubali kuoa, anaamini ya kwamba akiingia katika hiyo ndoa kitakuwa ni kicheko, itakuwa furaha, itakuwa ni burudani na mambo kadha wa kadha. Anasema tutakuwa tunafurahi, tutakuwa tunacheka, tuna amani. Sasa changamoto inakuja pale ambapo watu wako kwenye uchumba. Sasa kipindi cha uchumba, labda kwa wale wenye maadili na ambao tunaomba pia watu wawe na maadili ya uchumba, ambayo hamuonani sana, hamkai sana, hamjikai kwenye sehemu za kuhatarisha kuingia dhambini, kwa mnajikuta tu mnaonana baada ya muda mfupi, masaa mawili mmeondoka, masaa matatu mmeondoka. Kwa hiyo bado kuna hali fulani hivi yamkini hamjuani sana. Sasa mnapoingia kwenye ndoa, mtu anasema yani ana imagine, anadhani yale masaa matatu ya furaha ambayo anakuwa nayo atakapooa ama atakapoolewa, basi ile hali ya furaha inaingia ndani. Kwa pale nyumbani panakuwa ni paradiso, ni mahali pa furaha, ni mahali pa amani, pa ushindi. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mwanandoa yoyote kabla hajaingia kwenye ndoa huwa anavitarajia. Hakuna mwanandoa ambaye anatamani kufunga yeye ndoa isiyo ya kulazimishwa, halafu eti akawa hana matarajio ya amani, ya furaha, ya ushindi. Hapana, kila mwanandoa anatarajia akiingia kwenye ndoa kuwe kuna mambo mengi ambayo ameyatarajia ya furaha, amani na ushindi, yasiwe ni maisha tena ya uchuki, ya ghadhabu. Hapana. Sasa anapoingia kwenye ndoa, wewe unayeolewa ama unayeoa ni lazima uelewe ya kwamba mwenzio amekuja pale kwa ajili ya kufurahia. Hajaja kwa ajili ya kuvumilia, hajaja kwa ajili ya uchungu, hajaja kwa ajili ya mateso. Kaingia kwenye ndoa ili apate furaha. Sasa anatarajia furaha kutoka kwako. Wewe ndio partner, wewe ndio mwenza wake wa kuhakikisha ya kwamba mwenzako hata kama hana furaha, wewe ndio unayesababisha kuwa furaha ya mwenzio.
Unakuta mwenzio ametoka na mastress huko kwenye kazi, amekuja wewe kazini kwako ulikoenda umepata furaha, unakuja unamwangalia mwenzio, unajua kabisa mwenzangu hana furaha leo. Basi kama mwenzangu hana furaha nitafanyaje ili furaha iwepo? Kwa hiyo unakuta unatengeneza mazingira ya furaha, umeona, unatengeneza mazingira ya amani. Sasa changamoto inakuja pale kama katikati ya wanandoa kuna mmoja ana tabia mbaya zinazoondoa ile furaha, ile amani ambayo mtu aliolewa ama mtu alienda kuoa ili ile furaha na amani ije ndani. Sasa hapo ndipo unapoona mabadiliko. Sasa nataka niongee na wewe, nilisema leo naongea na wewe kwamba kuna tabia mbaya ambazo wewe unazijua, ambazo unajua kabisa hii tabia mbaya hii mwenzangu ameshalalamika, ameshasema bwana mimi hiki kitu sikipendi, lakini ile tabia mbaya wewe umeikumbatia. Huoni kama kuna haja ya kutumia nguvu za ziada, juhudi za ziada kuhakikisha ile tabia unaiacha? Sasa katika ndoa hiyo kitu inaenda kuathiri kwamba unapokuwa na tabia mbaya, tabia fulani hivi, unakuta ile tabia inamwathiri mwenzio. Yaani wewe kipindi unaona kama ni ya kawaida, mwenzio kwako ni mbaya na ina maudhi na inaleta simanzi ndani ya moyo wake. Mfano, unakuta kuna mtu anapenda kununa, tunazijadili hizi chache, alafu wewe utajiangalia uko wapi. Kuna wataalamu wa kununa. Kununa yani ananuna tu pasipo sababu. Yani unakuta tu ghafla leo ameamka amenuna, yani amenuna. Sasa kununa kuna namna nyingi. Unakuta kuna mwingine kuna jambo limetokea kiukweli limemfanya anune, labda mme wake amechelewa kurudi, kwa badala ya kukaa na mme wake kumwambia, anaamua tu kununa, ananuna tu, anaamua tu kununa, ananuna tu, anasema nikinuna ndio namkomesha. Humkomeshi, unaiharibu ndoa yako. Kama we ni mwanaume unanuna, unaiharibu ndoa yako. Kama we ni mwanamke ni mtu wa kununa, unaharibu ndoa yako. Kwa sababu ukimpata mtu ambaye hajali, atakuja atakwambia, bwana naomba usinune, mimi tabia siipendi. Wewe ukinuna anaondoka, anaendelea na mambo yake, ama naye anaamua kudharau tu. Kwa hiyo hii hali ya kununa hii, kitu kama kimetokea usinune, tafuta suluhisho la kuamua kusuluhisha ile tatizo. Yaani kipindi wewe unadhani ya kwamba kununa ni suluhisho, unazidi kumharibu mwenzio. Kwa hiyo tafuta suluhisho ambalo unadhani ya kwamba ndilo njia sahihi ya kutatua tatizo lako. Kwa hiyo achana na mambo ya kununa. Unakuta mwanamke unaingia baba nyumbani, mwanamke amenuna. Amenuna tu, hamna sababu za kununa. Vya kununa ni vitu vidogo, anaamua tu kununa. Sasa hii kitu ni mbaya sana. Ishu ya kununa inasababisha mwenzi wako aambukizwe ile hali ya kununa kwako, na utakuwa ni shahidi. Unaweza ukawa unaingia kwenye ndoa, unaingia tu unakuta mwenzio amenuna, ghafla na wewe ulikuwa umetoka huko na furaha na amani, unaingia nyumbani unakuta mwenzio amenuna, na wewe hali ile ya kununa inakuambukiza, unajikuta tu na wewe umekosa amani. Hasa usidhani mtu mwenye akili zake timamu ataifurahia hiyo hali. Baadaye ataanza kujiuliza, hivi kwa nini niwahi kurudi nyumbani wakati sijui kule nyumbani mke wangu leo amenuna ama amefurahi? Kwa hiyo anapiga mahesabu, nikirudi afu amenuna, bwana bora niendelee kukaa na rafiki zangu hapa to buy time. Nikirudi kule hata kama amenuna nimeshafurahi the whole day, naenda pale usiku amelala. Vitu kama hivyo vinaanza kumjia mtu kwa ajili ya tabia. Sasa wewe pasipo kujua kwamba kununa kwako kuna muathiri mwingine, utakuja na malalamiko. Mme wangu hatuna muda wa kukaa naye, ama mke wangu hatuna muda wa kukaa naye, muda wote yuko bize, anarudi usiku, anarudi usiku wa manane, anarudi. Sasa sababu zinaweza zikawa ni nyingi, lakini zipo sababu zinazotokana na mtu kununa. Mtu anaona ni wahi nyumbani kufanya nini? Sasa nimekuja duniani kufurahia. We are here to be happy. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa na furaha. Kwa nini nitafute stress nyingine? Yaani unakuta mtu katoka kazini kavurugwa kule, anarudi nyumbani tena anavurugwa. Sasa unajiuliza, bora nikae kwanza kwa vijana wenzangu, nikae kwa wanaume wenzangu, nikae kwa marafiki wa wafanyakazi wenzangu, Tupige story kwanza. Anakutana pale na wavulana fulani hivi na wanaume fulani hivi ambao na wenyewe hawajaoa, unakuta amejichanganya pale. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, hivi huyu ni mwanaume aliyeoa, kwa nini anajichanganya hapa? Nyumbani kuna tabia ambazo mme hazifurahii. Lakini pia nasikitika kwa sababu pia nina kesi mbili tatu za wanaume pia na wenyewe kuwa na tabia za kununa. Yeye unakuta tu mwanaume na yeye amekuja amenuna tu, muda wote yuko na simu, yuko busy na simu. Mwanaume amenuna kabisa, kanuna, yuko busy amenuna. Sasa hiyo ni mbaya sana, kwamba unaponuna unasababisha mwenzako akwazike. Kwa hiyo hiyo ni kitu kibaya. Kama una tatizo lolote, kaa, tatua tatizo lako, hakikisha mambo yamekaa sawa. Na kama unadhani ya kwamba kuna jambo ambalo hujaridhika nalo, endelea kuongea, sio unanuna. Anafanya makusudi bwana, alafu tunanuna. Ukinuna atatoka nje, atakutana na vimada huko mtaani, atakutana na wauza soda, wauza nini huko mtaani, watamchekea, atafanya ulinganifu, ataona furaha inapatikana kwa mtu wa nje, atahamia kwa mtu wa nje. Sisemei kwamba watu wahamie kwa watu wa nje, lakini kama mtumishi wa Mungu natakiwa yote niyaongee na watu waelewe ya kwamba hili ni baya, hili ni zuri, hili ni jema, hili sio jema. Kununa ni tabia mbaya sana. Lakini pia jambo jingine ambalo naweza nikaliongea na leo, ugomvi. Ugomvi. Kuna watu wanaendekeza ugomvi, hawawezi kuyamaliza mambo kwa wakati. Yaani unakuta ni kitu kidogo tu, lakini anakiendeleza. Yaani hawezi akamaliza mambo, hawezi akasamea akayaisha. Yaani unakuta tu ni mtu ambaye anaendekeza ugomvi, yaani linaibuka hili na linyanyua na jingine. Yaani unakuta kuna wale watu ambao wao ugomvi anaweza akaupeleka ugomvi, wakarushiana maneno, wakafanyana vitimbwi masaa 5. Yaani masaa 5 hadi mtu yuko kwenye ugomvi. Sikia, unapokuwa kwenye ndoa, ndoa ni kitu cha furaha, ndoa ni kitu cha amani. Usikumbatie ugomvi. Kama mwenzako ametenda kosa, samehe, yaishe, furaha. Sema nimekusamehe mke wangu, anza maisha mapya. Sema nimekusamehe mme wangu, anza maisha mapya. Na we mwanaume, pokea msamaha na usitende dhambi tena, usifanye kosa tena. Amua tu kuwa mtu wa kutokuendekeza ugomvi. Amua sasa na wewe, yani hapa ugomvi, napozungumzia ugomvi, namzungumzia anayesababisha ugomvi na anayefanyiwa ugomvi. Wote msiendekeze ugomvi. Wewe unayesababisha ugomvi, usiendekeze ugomvi kwa kurudia kufanya vitu ambavyo nadhani vinamkwaza mwenzio. Stop that. Na kuhakikishia kitu kimoja. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule aletaye makwazo. Ni bora afungiwe jiwe la kusagia akatupwe baharini. Kwa hiyo ni vyema wewe ukajua kwamba unapomkwaza mwenzio pia unamkwaza Mungu. Unapomtendea ubaya mwenzio pia unamtendea ubaya Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia upendo unaomfanyia mwenzio. Anasema hivi, utasemaje unampenda Mungu wakati yule ndugu wa jirani yako unaishi naye humpendi? Kama wewe unafanya vibaya kwa ndugu yako wa karibu, basi huwezi ukasema unampenda Mungu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafanya vibaya kwa mume wako ama kwa mke wako, wewe usidhani unamkomoa huyo mtu, unatenda dhambi na unamkosea Mungu pia. Kwa hiyo tafadhali sana usikubali kuendekeza ugomvi. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, kwa ajili ya mwenzi wako na kwa ajili ya Mungu. Kwa hivi unapofuta ugomvi, unakuwa tayari umefanya kwa ajili ya hawa watu watatu, kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu unapokuwa kwenye ugomvi huwezi kuwa na mtu wa maombi, unakuwa ni najisi muda wote. Kwa unapoondoka kwenye hali ya ugomvi, unajipa nafasi ya kuwa na maombi. Kwa hiyo ni unaondoka kwenye ugomvi kwa ajili yako. Lakini pia unapoondoka, unaposimama kwa ajili ya mwenzio, ni kwamba unapoondoa ugomvi, unamfanya pia mwenzio awe katika hali ya maombi, unamfanya mwenzio awe katika hali ya amani na ushindi. Kwa hiyo hapo umesimama kwa mwenzio. Unaposimama kwa ajili ya Mungu, Mungu huangalia yote. Na Mungu anasema kama utampenda mme wako, utampenda mke wako, hapo ndipo utasema unampenda Mungu. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati jirani yako unamchukia. Jirani yako ni yupi?
Jirani yako wa kwanza ni mume wako, ni mke wako. Kama unamchukia hakuna kinachoweza kufanyika. Tutaendelea tena kesho sehemu nyingine. Mungu akubariki. Ni ndoa yenye ushindi. Karibu tena katika hii ndoa yenye ushindi, endelea kuifuatilia na usiache acha kuifuatilia. Mshirikishe rafiki yako, jirani yako, ndugu yako pia aweze kujoin kwenye ndoa yenye ushindi. Ataandika kwenye namba ya WhatsApp ya 0713842123 ama 0744982517 kwamba niunge na kundi la ndoa ya ushindi. Ataungwa ili aweze kufurahia masomo haya kila siku. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Baba, anasema asante kwa ajili ya kila anayesikia. Mungu, ninaomba haya yote aliyofundishwa yakawe sehemu ya maisha yake na akaweze kuyaishi katika jina la Yesu. Akaondoe hali ya ugomvi, akaondoe hali ya kununa, tabia mbaya zikaondoke ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kesho tutakuja kuendelea sehemu nyingine. Amen.